Masuala mbalimbali ya kisiasa ya kitaifa ambayo yamekuwa yakionekana humu nchini. Nataka tuanze katika swala ambalo liko katika vinywa vingi vya watu ambavyo vinazunguka katika sasa hivi. Tumeona hata majuzi seneta wa Tana River Danson Mungatana akiwasilisha hoja ya kutaka kuangalia nidhamu ya naibu rais humu nchini. Wao kama viongozi ambao wapo katika serikali hii ya Kenya Kwanza, ina maana gani iwapo hoja kama hili inawasilishwa katika bunge la seneti kuanza kujadiliwa? Karibu sana studioni.
Asante sana, asante sana.
Tumeona hoja ya kutaka kuangalia nidhamu, mwenendo, hulka ya naibu rais ikitaka kuwasilishwa na seneta wa Tana River Mungatana. Wewe kama mshauri wa masuala ya kisiasa, inabainisha siasa za taifa kuwa katika hali gani sasa hivi?
Kwanza nataka tu nichukue nafasi nishukuru kwa kunipatia nafasi ya kuja katika KTN.
Karibu sana.
Jambo ambalo siasa ambazo zimeanza sasa hivi si siasa mbaya, lakini naona ni mapema sana. Ni mapema sana kwa ili hii nchi ya Kenya, maana tumetoka juzi katika uchaguzi, miaka miwili bado mtoto ni mdogo sana. Na kati yetu na Mheshimiwa Rais, yale mambo ambayo ameweza kuyachukua, kuna vitu vingi alikuwa bado anavisoma. So katika msomo ya yale mambo ambayo yanaendelea, kuna wengine watakuwa wanakosa, kuna wengine watakuwa namna ile, kuna wengine watakuwa vile, lakini ni kati ya kuleta huo mpangilio wa kuwa sawa. So hii issue ya kwamba kuna wengine Mungatana ameleta hoja ya kuangalia mwenendo, labda inaweza kuwa ni njia moja ya kumfanya naibu wa rais ajijue. Unajua saa ingine mpaka mtu akuguse labda akuguse akwambie, ndugu, unajua hiyo njia unaenda ni mbaya. Sasa kule kuamshwa, si kwamba kuna madhumuni mabaya, hakuna madhumuni kwamba iende hiyo njia hiyo, sasa itakwenda kufa tu huko bunge ama kule ambako itakwenda, lakini yeye mwenyewe atakuwa sasa ameshaiona kwamba labda mimi ndio naonekana labda nina tashwishi.
Kwa hivyo unaunga mkono hiyo censure motion?
Lakini ni vizuri wakati ukijirudia mwenyewe, then inakuwa kwamba hii safari kumbe niko nayo haikuwa ni nzuri, lakini napaswa nifanye hivi ndio niende na wenzangu. Kwa sababu ukweli ni kwamba nchi hii ina CEO
Ndio.
ambaye ni William Ruto. Yeye ndiye alichukua kiapo na dhamana ya Wakenya. Kitu chochote kinachokuja cha kumtatiza ili asikamilishe yale anayotaka, then kitakuwa kinamhujumu.
Tukiangalia urais ni rais na naibu wake.
Yes.
Ndiyo kuna CEO, lakini urais ni rais na naibu wake, kwa sababu ndio maana tiketi yao ni moja.
Naam.
Wao wanapigiwa kura kama watu ambao ni mke na mume ambao wako katika boma moja, kwamba ni hawa wawili wanafaa kuwa pamoja, yaani ni pacha.
Ndio. No, hiyo haina tatizo. Si hata mke na mume huoana wakaa kwa nyumba kisha alafu baadaye kwa sababu walikuja wote na meno, kila mmoja na meno yake.
Ndio
So kuna mmoja mpaka msome mwenzake.
kabisa.
Msome mwenzake ajue yale anayoyahitaji. Nahitaji nini huyu mwenzangu tusikosane? Nahitaji nini huyu mwenzangu tuelewane katika hii safari ambayo tulichukua kutoka kwa Wakenya. Sasa kama mmoja hajamuelewa mwenzake, ndio kuna kuwa na hii mishemishe ndogo. Hii ni kidogo tu, itakwisha hii. Hii msiwe na wasiwasi wa Kenya.
Wakenya kwenye mitandao wanahisi kwamba hii ni njia moja ya kuzungumzia censure motion, ni njia moja ya kupunguza joto la Adani ambalo limekuwa likipanda sasa hivi, ambalo Wakenya wanatafuta majibu yake. Kwa hivyo kuwaondoa Wakenya katika kuuliza maswali mazito kwenye hoja ambazo zimekuwa na changamoto, kumeanza kutokea maswala ambayo sio.
Wakenya waendelee kuuliza maswali ya Adani. Komiti ndani ya bunge, ndani ya Senate iendelee kufanya kazi yake. Na haya maswali mengine lazima yaendelee. Haya mengine ambayo yapo ya nchi, hatuwezi kusema tu tunataka tu, hiyo ndio sababu ya kufanya Adani inyamazishwe. Inanyamazishwa kwa nini? Na Wakenya wanataka jibu. Ndio sababu komiti na waziri wanahusishwa, wanaulizwa maswala hayo hayo. Wakimaliza watoe ripoti. Sasa kama watakuwa nao wanaangalia mambo ya impeachment, hawaangalii haya, then basi watakuwa hawafanyi kazi yao.
Lakini kila kitengo lazima kifanye kazi yake, ndiposa Wakenya wapate majibu ya yale maswali ambayo yanawasumbua.
Naam. Lakini sawa, umezungumza kwamba kila kitengo kifanye kazi yake, lakini kuna kitu hapa hakijitokezi vile ambavyo kinafaa. Serikali haijajitokeza kama sasa hivi wewe ni mshauri wa siasa wa rais. Rais amesalia kimya katika baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakimzunguka naibu wake. Hajakuwa akizungumzia wanaomuita rais nyoka, wengine wamuita nyoka mbele yake yeye mwenyewe. Kimya cha rais kuhusiana na masaibu yanampata naibu wake Gachagua, nyinyi kama washauri wake mnamshauri vipi?
Kwanza tumemwambia anyamaze, maana kunyamaza pia njibu. Rais tumemwambia katika masuala haya ambayo yanaendelea, hao wote ni watoto wako wote, sasa tuko katika serikali. Kuna mtoto wa kumchapa peupe na kuna mtoto wa kumuita ndani ya nyumba kumwambia, unaona hii tabia unaenda nayo unaletea aibu. Jambo ambalo lazima Wakenya wajue ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ni baba wa wote, na masuala haya ambayo yameebuka juzi, watu walikuwa wakizungumza kwamba rais alikuwa mzuri ni Kibaki, kwa sababu Kibaki hakuwa akizungumza. Na sisi sasa tumewaambia hata mawaziri tunataka waanze kuzungumza. Unajua rais alikuwa akitokeza akizungumza, watu wanasema rais anazungumza sana, rais anazungumza sana. Tumemwambia sasa rais, nyamaza, take your time, lile la kujibu wewe jibu, lile ambalo si la kujibu wacha lizungumziwe na waziri, wacha lizungumziwe na PS, wale wenye kuhusika wazungumze. Masuala ya siasa yatazungumzwa bungeni ama senate, wacha hawa waende. Na wale wanaokaa kwenye mikutano huko nje wakimuita rais mambo haya, yes, njaa ataitwa kila kitu. Kuna mwingine wamemuita wale muita mwizi wa mashamba, wakamuita majina yote waliomuita. Mwisho wa kwisha leo ni rais. Hiyo haijamzuia yeye kuwa rais. Ila ukomavu ni ule wa kwamba wakati unapoitwa mambo kama haya, je, haya maneno wanayoniita nayo ni ya kweli? Haya, kama si kweli, sasa hii inanisumbua na nini? Wacha waendelee kuongea, maana wana haki. Hii nchi iko huru na ina nafasi ya kila mmoja azungumze ile anataka kuzungumza. Lakini watu muhimu ni kwamba wasivuke mipaka. Zungumza lakini usivuke mipaka. Hiyo ndio siasa komavu. Leo wamtukana, kisha mwisho wa kwisha. Wewe ukimtukana mwisho wa kwisha, wahitaji kutoka kwake, utamwendeaje ukamwambia? Kutakuwa na changamoto.
Unadhani tumefikia hapo kama taifa? Maanake umezungumzia siasa komavu. Naibu rais mwenyewe tumemsikia akiwaita wengine kwamba tunawajua hawa ni mbwa na anayewamiliki tunawajua, kwa hivyo wanavobweka tunajua mmiliki wa hawa mbwa. Wengine wakirudi nao wakisema yule nyoka ambaye amekushika mkono rais, tuambie tumuondoe ama muachilie asikung'ate zaidi.
Yale hayo ni maneno madogo. Unajua tuna maneno makubwa hii Kenya ambayo tunahitaji kuyaangazia zaidi. Haya maneno mengine ambayo watu wakienda kwenye, unajua kuna watu wengine wanatafuta relevance. Unajua wakati wa siasa zile za budget,
Ndio.
zina wengine walikuwa wanangojwa huko mitaani, sasa hawakuwa na mahali pa kushikilia. Kuna wengine hawana content ya kuwa wanaweza kuwa katika kule mitaani wanaweza kuzungumza nini. So kuna wengine lazima wapate mahali ambapo wanaweza kuwa na nafasi ya kuzungumzia mambo yao, lakini mwambie yeye mwenyewe aite mkutano. Usiwe mkutano wa naibu wa rais, usiwe mkutano wa rais. Yeye mwenyewe aite mkutano na aseme hao maneno anayozungumza. Wengi ni wachache ambao wana uwezo huo.
Wana uwezo huo.
So ndio tunasema mambo mengine ni madogo. Tuna mambo makubwa ambayo tunapaswa kuyashughulikia kama taifa. Tuone kwamba sasa Kenya stability ya siasa imerudi chini, joto limepungua, watu wanaangalia jinsi Wakenya watapata chakula, watakuwa na usafiri ulio sawa. Sasa hii pirika pirika tuliko nayo ni mambo ya healthy, tuhakikishe watu wanatibiwa. Tulisema watakuwa wanatibiwa, watu wapate tiba. Wakiwa na tiba, wakiwa na chakula, wakiwa na usafiri, maji wako nayo, ardhi zao wanazokaa ziko katika hali ya usalama. Because kuna mambo mengi sasa ukiangalia kama pwani, mabwenyenye ni kama Mbeya wameamshwa, wanafukuza watu left right. Hizi ndio vitu ambazo tunapaswa kuziangalia kiasi cha kwamba hata Viongozi kwa mfano wale ambao tuko nao pwani, wawe hilo ndilo jambo wanaliweka kipaumbele. Watu wetu, rais amesema atapeana takriban bilioni 1 kwa ajili ya ardhi ambazo ni za watu na zinakalia squatters. Hili ndilo jambo la kutuweka sote kama Wakenya ama wapwani. Kwanza turudiane sote wabunge, kila mbunge alete area yake. Wewe area yako ina watu wangapi? Ploti zako ni ngapi ambazo ziko na watu? Hatuwezi kuwa tutakuwa tunalalamika sote sasa, sote tuko ndani. Hakuna upinzani. Upinzani unakuja baadaye. Sasa hii ni kufanya kazi,
Unadhani ni nini kinafanya eneo la pwani halina mshikamano wa siasa na linakaa linayumba sana kisiasa?
kutafuta ubabe.
Ubabe wa kivipi?
Ubabe kwamba bila mimi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya. Alafu na roho ya choyo. Unajua choyo ndio kinafanya kwamba wewe unaona kama huwezi kuita wenzako ukawanunulia chai mkazungumza masuala yenu na mko na allocation ya hiyo. Hiyo ndio inasababisha kwa nini fulani aniite? Kwa nini fulani aniite? Mimi nafurahishwa na watu wa kutoka hizi nyanda za juu, Meru, wapi wapi wapi. Ikifika swala la kwamba chao kipatikane, wanakuja pamoja. Wanaambiana kwanza tukosane baadaye, lakini tupate kile tunataka. Leo sisi badala ya kufikiria kufocus jinsi wakulima wataboreshwa vipi, korosho imee. Sisi tunajulikana kwa mnazi, lakini tutaboresha vipi tuwe na hii minazi ya kisasa? Manake tumekuwa tukipiga kelele tunasema koroshoni irudishwe, koroshoni irudishwe. Sawa, itarudishwa koroshoni. Sasa ikirudishwa koroshoni, hizo korosho za kupeleka kwenye mtambo zitakuwa zinatoka wapi?
Hakuna.
Pamba mimi nikiwa mdogo nikiinuka, nilikuwa pamba linajulikana liko Biksa, kuna Biksa, kuna pamba.
Biksa.
Rais anataka sisi tukiwa kama viongozi twende kwake tumwambie ekari hizi ambazo ziko zinaweza kupatikana, tuzilime pamba, jina lirudi, watu waanze kufanya biashara. Kampuni ikija kwenu itaajiri watu, kazi nyingi zitaanza kupatikana. Lakini sasa sisi tukianza tukifikiria chenda chenda tunatengeneza alafu tunaenda kupigana, nani atatuheshimu?
Hakuna.
Nani atatuangalia kama viongozi ambao tuna mpangilio wa kuweka hii Kenya mahali ambapo panastahili, ama pwani yetu? Mimi mwenyewe nasikia kuwa wakati mwingine nataka kuwaweka pamoja hawa ndugu zangu wale ambao nawapata, nawaambia sasa nyinyi mkija, mimi ni mshauri wa rais wa masuala ya kisiasa, nyinyi ni implementers because nyinyi ndio mtakwenda kwenye mipango, kwenye mikutano, kwenye kusema. Mje mumwambie rais, sisi kama wapwani tumekuja, magavana wote sita, wabunge wote, sasa tuko pamoja rais.
Unadhani labda kwa sababu eneo la pwani kwa muda mrefu limeonekana ni kama eneo la upinzani, lakini sasa hivi tumeona kwamba Rais William Ruto aliweza kupata asilimia 30 ya kura ambazo zilipigwa, 40 katika eneo la pwani.
40
Hii inamaanisha nini? Kuna mambo yanabadilika katika eneo la pwani, hususan katika kuegemea siasa za serikali ambayo ipo uongozini.
kabisa, na tutabadilisha zaidi. Ile 40 tulipata, sasa hivi tulikuwa na 40 hatukuwa na Joho. Tulikuwa na 40 hatukuwa na kina Mishi Mboko. Tulikuwa na 40 hatukuwa na hawa kina Bezimba na wengine. Sasa tumekuja pamoja. Ni kwamba safari tunayokwenda huko mbele sasa hatujui chama itakuwa ni moja ama itakuwa ni nini, lakini si bora umoja wa Kenya. Unajua muhimu si chama, ni umoja wa Kenya.
Ndipo unapozungumzia chama, kuna watu wanahisi kwamba pia chama cha UDA hakina uongozi ama hakina hususan eneo la pwani, simaanishi huku juu, eneo la pwani hakina uongozi. Tutasema kwamba huyu ndio kiongozi wa UDA, huyu ndio kiongozi wa vyama hivi ambavyo hususan UDA. Kwa nini mpaka sasa hivi hakuna hizo nafasi za uongozi katika eneo la pwani hususan kwenye chama cha UDA?
Yeri, sisi tuko na, tulibahatika kama mkoa wa Pwani. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuhold position kubwa katika chama, kwa sababu ndio nilikuwa National Organizing Secretary wa chama cha UDA. Tukapelekana mpaka serikali tukaleta. Sasa hivi tumebahatika tena. Hassan Omar Sarai sasa ndio Secretary General wa chama. Sasa yeye ana majukumu. Kwanza kuweka chama kuwa kitu kimoja, tena majukumu kuhakikisha mwamba ngozi uvuta kwake. Ahakikishe kwake sasa kumekuwa viongozi wameletana pamoja, tumeletana pamoja, hakuna cha huku na huku. Sasa hiyo ndio inasema siasa komavu, ni kwamba huyu mwapingana, lakini wewe ndiwe kiongozi, lakini lazima mletane pamoja, Mpaka kwa manufaa ya rais na kwa manufaa ya Wakenya lazima muoneshe ukomavu wa mambo vile mnavyoyapeleka. Because the end of the day sote tulikosa na rais akatupa sote. Yule amekosa akapewa ubunge wa East Africa. Yule akaongezwa madaraka. Wabunge wote tuliosimama katika viti vya mkoa wa Pwani 90% wote walipewa kazi. Ndio wakati sasa sote turudi pamoja, tuseme tuacheni tofauti zetu, tuijenge hii chama. Sasa tumeongezewa ndugu zetu kutoka kwa mrengo wa ODM. Sasa hakuna supremacy. Hassan Joho sasa yeye ni waziri na wengine na wengine ambao wamepata.
Ni waziri, ndio.
So na expect Sarai, Hassani na Mohamed na sisi wote tutaletana pamoja, tutampatia 100% William Ruto ili ndio tuzidi tena sote kuwa katika mpangilio huo.
Mmemzungumzia rais jana akiwa katika nchi ya Marekani, amekutana na uongozi wa Ford Foundation, lakini miezi miwili nyuma kabla aondoke alikuwa ameikashifu sana Ford Foundation kwamba inaingililia demokrasia ya taifa hili la Kenya. Unadhani rais unayemshauri saa nyingine anajikanganya?
Sio kujikanganya, kuna wajua advisors tuko kidogo, tuko wa mirengo tofauti tofauti. Mimi naweza kujipigia makofi kwa sababu si Kenya sasa tumetulia.
Kweli?
Kulikuwa na mambo ya hawa na wale, sasa tuko pamoja. Na unajua siku zote mpishi huwa haonekani. Kwanza huwa anakaa kama mchafu mchafu, lakini kitu kikitoka kwa nje kinakuwa sawa. Ripoti iliyofika kwake
Ndio.
ya kwamba Ford Foundation ilikuwa na uhusiano na mambo kadha wa kadha, inaweza kuwa ililetwa mapema sana kwake, kwa sababu ndani ya siku chache alizokuwa nazo Amerika wakaweza kubainisha kwamba yale mambo ambayo walikuwa wanafanya yanasaidia mengi zaidi. Unajua hata pia mgala muue, lakini haki yake umpe. Kuna mengi mazuri ambayo walikuwa wanafanya, labda moja mbili lilikuwa na utata kidogo. Sasa likachukuliwa lile la utata, naweza kuwa yeye na kitu nataka kwako, lakini kwa sababu sikukufanyia vile unavyotaka, nikawa nabeba huo uhasama. Kwa hivyo kama rais amesema hawa Ford Foundation ni wazuri, wameweza kuyafanya mambo kama haya, kumaanisha yale waliokuwa wamembrifu kwanza hayakuwa ni hayana ukweli mengi, hayana ukweli mengi.
Ya kweli.
Lakini sasa sisi ni kina nani, akitushatueleza na sisi tunafanya mambo yetu ya utafiti, tutamweleza vizuri.
Sasa tutamlaumu yeye ama tutawalaumu nyinyi washauri? Manake kama yeye amejitokeza waziwazi kwenye hadhara akisema kwamba, anaeleza hadhira hii kwamba Ford Foundation inataka kutuharibia nchi, inataka kutuvunjia nchi. Miezi miwili mbele anakutana nao, wanapeana pambaja, wanashikana mkono akisema kwamba wamesaidia taifa letu katika demokrasia. Hauoni picha ya rais inakaa kwamba ni mtu ambaye hana msimamo katika masuala fulani?
Yeri, rais ni binadamu na yeye hayuko kamili. Kuna mengi mazuri, kuna yale ambayo kidogo hili na lile linaweza kuwa linakoseka. Hatuwezi kusimama hapo hapo tukasema rais anajikanganya wakati washauri wengine waliomshauri walimshauri vibaya katika mambo kama yale. Yeye binadamu pia, lakini sasa kama amelirekebisha, si tuende mbele jamani. Hili wacha tuangalie hapa mbele tunapokwenda, because hiyo sasa imeshakwisha. Ford Foundation kama walikuwa na nia hiyo, si watawacha. Na sasa tumekubaliana yale mengi mazuri ambao wanazidi kuendelea kuyafanya, wacha tuwaruhusu waendelee kufanya, na ni umuhimu. That's why nikakwambia sasa rais wakati mwingi sasa hutamsikia akizungumza sana, maana mumelalamika, mnasema oh, rais anaongea sana, yeye ndio peke yake. Sasa ameleta mawaziri ambao tunataka wafanye kazi, na kila mtu atakuwa akifanya shughuli yake ili tuhakikishe kwamba kila aliyepewa majukumu anayafanyia kazi.
Sawa. Asante sana. Ni mshauri wa masuala ya siasa katika afisi ya Rais Karisa Nzai. Nataka nipate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuendelea na mjadala huu kabla ya kuvuka kule Mombasa, pia kuangalia baadhi ya shughuli ambazo zinafanyika kule kuanzia mwendo wa saa 5 hivi. Usiende mbali mtazamaji.